Young Africans wakifanikiwa kutinga hatua ya makundi kibabe mara baada ya kumtandika CBE kutoka Ethiopia mabao 6-0 na aggregate ikiwa ni 7-0 mara baada ya kushinda kwa bao 1-0 kunako mchezo wa kwanza wakiwa ugenini. Lakini kubwa zaidi tunafahamu ya kwamba Young Africans walianzia hatua ya awali na waliweza kufanikisha kukusanya magoli 17 katika michezo yote hii ambao wameweza kucheza kuanzia hatua ya awali, lakini zaidi na hii hatua ya kupambana kuingia makundi na kuweza kufanikisha milioni 85 wakiweka kibindoni kutoka kwenye goli la mama. Imekuwa ni performance nzuri kwa upande wa Young Africans, kila mmoja akizungumza la kwake. Aina ya wapinzani ambao Young Africans ameweza kukutana nao huenda walikuwa na uwezo mdogo, lakini kubwa zaidi huwezi kuacha kusifia au kuzungumzia ubora wa kikosi cha wananchi Young Africans kwa kile ambacho wanakionyesha ndani ya uwanja, kwa sababu tunafahamu ya kwamba timu zote ambazo wamekutana nazo zimefanikiwa kuwa mabingwa kunako timu zao, hivyo ndo maana wakawa kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Miguel Gamondi amefunguka namna ambavyo wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi, lakini zaidi mikakati mizito kwenda kupambana hatua ya makundi, kwenda kuitafuta robo fainali, lakini pia ameweza kuzungumza namna ambavyo anatumia wachezaji wake katika michezo tofauti tofauti, hasa tukitazama mchezo huu wa marejeano dhidi ya CBE, kikosi wachezaji ambao walianza katika kikosi cha kwanza, timu ya kwanza mchezo wa kwanza hawakufanikiwa kuanza katika mchezo huu. Tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini bila kumsahau Prince Dube, huku kocha akimwanzisha Clement Mzize pamoja na Clatous Chota Chama ambao wote waliweza kufunga magoli. Mambo yakawa mengi zaidi. Yeye anachokizungumza ni kwamba kila mchezaji ni bora, ndio maana ameanzishwa katika timu. Prince Dube hakumwacha nje kwa sababu ya kukosa nafasi, bali yeye anaamini kwamba ubora wa Prince Dube pamoja na Mzize uko sambamba, ndio maana pia aliamua kumpa nafasi Clement Mzize katika huo mchezo, sio kwa sababu Prince Dube aliweza kukosa nafasi. Ndio kitu ambacho Miguel Gamondi amekizungumza. Uliona nini kwa jicho lako? Tujuze pia. Kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.